Umemwona ule Stade Malien? Chagamba, ile ndio timu ambayo iliyopigiwa mahesabu ya kwenda kushika mkia kwenye lile group.
Kila mmoja alikuwa anawaza sita.
Lakini Yanga akimfunga National Ahli, yani mimi naweza kusema pale pale kafuzu. Na kweli Mpanzu.
Nimemuona.
Wewe umemwona Kibu?
Nimemuona.
Eh?
Nimemuona.
Umemwona Yusuf Kagoma sasa hivi?
Nimemuona.
Yaani Chagamba unaweza kusema mimi nacheza kama Yusuf Kagoma. Yaani mpaka mpira unaupiko.
Si usubiri uone.
Chagamba hapana.
Subiri uone sasa.
Chagamba hapana, mpira huwezi kuongezwa na watu 60. Huyu mtu ambaye tulomdharau sasa hivi ndio anaongoza kundi. Ndani ya michezo mitatu kakusanya pointi 7. Anaenda kukuonesha kama kwake ukifika sikia Chagamba wapi alipochemka.
Matokeo watu wanapata.
Anamleta Allan Okello. Mbona anakujibu kwa Ekua. Anamleta Depu. Anakujibu kwa Boeli. Pale Emirates. Unafikiri Guardiola atasahau kile kitendo alichofanywa na mshabiki wa United?
Haiwezekani.
Anasahau vipi?
Hawezi akasahau.
Anatetemeka afu mtu. Hakuna mwaka Yanga tungewalaza na viatu kama mwaka huu kwenye Champions League. Yaani mwaka huu Simba ndo alikuwa anaenda kuzilisha Chagamba.
Mtanyanyasika nyie.
Acha kunyanyasika.
Mtanyanyasika.
Chagamba kurudisha tena Simba kwenye makali yake. Lazima tukubali.
Robo finali unaweza
Baba hajapiga, kamwangalia yule kameramani alikopo nyuma. Anasogea hivi, yaani anajua hii ni kamba.
Anajua na inakwenda ni wapi.
Weka lirudie lile gosea. Sasa baada ya kuona hapa ametukosea, kile kichaka chetu sisi tunaenda kujifichia. Chagamba ndio ameenda kukichoma moto kabisa. Kimekuwa leo kwenye. Sisi tumepiga nafasi ya kwanza, tumepiga nafasi ya pili. Mpira ndio unahitaji vile. Sisi tunapata sehemu pa kujifichia. Arsenal akishangilia tunaambia wewe ulichukua pointi kwa hao madogo. Umeona Yanga eh? Yaani manake sio kama wakosei, wanakosea.
Ila hawarudii.
Ila hawarudii pale wanapokosea. Lakini Chagamba, angalia viongozi wetu sisi. Chagamba hey.
Ndio utajua kama kuna wengine wamejificha.
Ndio utajua kama mashabiki wa United tupo wengi na tunaongea na tuna oya, tuna kero na tuna kejeli na mpira tunajua. Kama subiri Express ya Tunisia achukuliwe, alafu yule mwamba wepo hapa mjini, alafu Simba amepiga mpira mwingi.
Utaambia nini?
Watu wanarudi kwa mwekezaji. Hiyo ndio Simba mo.
Sasa je.
Hiyo ndio Simba mo. Tajiri umemwona?
Miraji mara moja anakwambia leo anakwenda kama Matias Cunha ama Mbeumo, mfungaji wa goli la kwanza kabisa dhidi ya Arsenal. Lakini mimi jana nimesikia taarifa nyingi na zile hesabu za mnyama kwenda robo finali, kumbe inawezekana bado. Miraji mara moja, Che Guevara, Umoja wa Mataifa, Dimitar Pantev. Wema.
Kama kawa.
Shwari.
Alhamdulillah.
Mzima kabisa.
Wa afya.
Hii timu hatari.
United.
Acha.
Sasa mpe mkataba wa kudumu Michael Carrick.
Umekwisha.
Ah, we mpe. Mpe mkataba wa kudumu Michael Carrick.
Akutana Fulham.
Utayakumbuka ya Shosha. Yalikuwaje? Mpe. Mpe.
Wa kudumu. Kwamba bwana
Bwana mimi Chagamba kununua jezi ya Manchester United, kununua jezi ya Simba, mimi ni wajibu wangu.
ndio isi ya muda Afu hizi unazo mbili, si ndio? Kuna ile red.
Yani Manchester United jezi zote alizofanya maajabu mimi ninazo.
ndio ndio Ya kwanza hii. Hii ndio ya 99 kwani?
Wao utajua ya mwaka gani? Lakini wenye United yao washajua ya mwaka gani.
Jana Arsenal kama mtoto mdogo unaambia kila akiweko anaambia tunakudai. Kila akiweko anaambia tunakudai.
Jana tuliamka vizuri.
Wacha.
Hatari baba. Tukifungwa tunatulia, tukishinda tunatulia.
Arsenal
Yaani United kama ingekuwa inacheza vile mpaka na Fulham. Sasa hivi mshikaji wangu mimi nakwambia ukweli Chagamba. Tunaongoza ligi afu kwa pointi nyingi sana.
Nyingi mno.
Sana.
Kina City hawa.
Hawa kina Aston Villa kama tungekuwa tunapiga hawa. Kitambo. Ile Glory Glory United. Sasa hivi linaanza kuimbwa mapema. Ujeuri moto mdomoni. Mashabiki wa Manchester sisi tunaongea, Wewe ukitaka kuamini sisi tunaongea.
No.
Angalia jana baada ya kumchukua Arsenal.
Kwanza mtandao wote umechafuka.
Balaa. Sasa Carrick mpe mkataba wa kudumu yule.
Asante Carrick.
Oyo, utakumbuka Shosha.
Utamshukuru.
Kwa hiyo mimi kuniona na jezi ya United sio kwa sababu ya ushindi. Ni wajibu wangu kwa kila msimu kununua jezi ya United na kuwa nazo jezi ambazo zilofanya maajabu. Umeona, kununua jezi ya Simba, umeona, na ninazo jezi za Simba zilofanya maajabu.
Ndio.
Kwa hiyo ni maisha yangu yani. Machama yangu.
Mashabiki wa United wamefufuka hadi wale ambao mimi nilikuwa siwajui.
Wewe United tupo wengi. Wewe muombe Mwenyezi Mungu atujalie mwaka wote tuwe machampion.
Ndio utajua kama kuna wengine wamejificha.
Ndio utajua kama mashabiki wa United tupo wengi na tunaongea na tuna oya, tuna kero na tuna kejeli na mpira tunajua.
Miraji bwana, jana kumbe ni baada ya ule mchezo kutamatika usiku, Stade Malien anamchapa mtu. Nimesoma zile nani zile point. Kumbe bwana mnyama kwenda robo finali iko wazi mbona. Pointi 9.
Unajua Chagamba, subiri nikwambie kitu kimoja. Subiri nikwambie kitu kimoja. Ukiangalia lile kundi letu jinsi lilivyokaa, unaona kabisa mnyama akipata pointi 9 mona anao nafasi ya kwenda robo finali.
ndio ndio yule Ni kweli.
Lakini Chagamba, unaenda kwenye uhalisia.
Upi sasa?
Mona? Unaenda kwenye Chagamba.
uhalisia. Ndio.
Kwa jinsi sisi tunavyocheza kweli Chagamba tunaweza tukapata pointi 9.
Si mbili hapa nyumbani.
Kwani sisi tumefungwa wapi na Petro?
Hapa hapa kwa Mkapa hapo. Hapo.
Si tumefungwa kwa Mkapa?
Ndio.
Yaani mimi Chagamba sikatai kama mnyama akipata pointi 9, mona aendi robo finali. Sikatai iko kitu.
Ndio.
Lakini kwa jinsi tunavyocheza Chagamba pointi 9 sizioni.
Ninyi
Ndio maana nikakwambiaje Chagamba, mimi nitakuwa mtu wa mwisho kuamini mnyama mwaka huu tunaenda kwenye maisha yetu ya robo finali.
kuamini kwamba Lakini Miraji, mbona
lakini tukipata pointi 9 Chagamba robo finali nafasi ya kwenda tunayo.
Yaani hapa mnachukua zenu pointi 6.
Na ukitaka kuamini Chagamba, mpira una maajabu na mpira umebadilika. Umemwona ule Stade Malien? Chagamba, ile ndio timu ambayo ilipigiwa mahesabu ya kwenda kushika mkia kwenye lile group.
Kila mmoja alikuwa anawaza sita.
Lakini ule mwamba kaenda kutuonesha matumizi ya nyumbani.
Hiyo ndio iko vizuri.
Kaenda kutuonesha matumizi ya nyumbani na matumizi ya ugenini. Sijui unanielewa? Mchezo wa kwanza akaanza ugenini.
Kasulu.
Kasulu tumeenda sisi
kwao
tumekufa. Jana kaenda pale Petro.
Petro kafa.
Kafa.
Na za kutosha tu unapewa.
Za kutosha. Sijui unanielewa? Chagamba, kiukweli tunacheza vibaya mno. Ndio maana hata Experience ya Tunisia wameng'oa viti baada ya ule mchezo kuisha.
Fujo.
So wameshinda wale. Sijui so wameshinda.
Na pointi 3 wamebaki nazo.
Pale pale uwanjani wamesema kiongozi yoyote wa Experience ya Tunisia hatoki humu ndani. Sijui unanielewa?
Tunabaki wote tuzungumze vizuri kwanza.
Hatoki humu ndani. Wanataka kuongea na viongozi wao.
Uwanjani hapo hapo.
Inakuwaje mnyama anakula gongo moja wakati hii timu ya kawaida na timu imecheza ovyo? Si tumecheza ovyo zaidi. Anakulaje gongo moja huyu?
Mimi nahisi kilichosababisha zile fujo.
Wao wakatai gongo moja. Lakini ndo tunarudi pale pale. Wamechezaje chezaje?
Mimi nahisi
Mimi Chagamba, timu kama ile mimi ndo naweza nikashabikia sasa. Yaani tunashinda timu imecheza vibaya, tunapata nafasi ya kuongea na viongozi wetu. Tunawaeleza ukweli, hii timu imecheza vibaya. Maana yake unatoa tahadhari ya mchezo ujao.
Kwa sababu hata wao walikuwa wanahesabu sita.
Tumeongea michezo miwili hapo ya hatua za awali Benjamin Mkapa. Jamani, mbona tunacheza vibaya? Mchezo wa kwanza tukaambiwa oh, malengo kwenda raundi ya pili. Sawa. Tumeenda raundi ya pili, tumeenda ugenini, tumeua mtu chuma tatu. Tunakuja Benjamin Mkapa tumesuluhu. Jamani, mbona chama linacheza vibaya? Mara moja malengo kwenda group stage. Sawa, sawa.
Group stage.
Haya. Jamani, mbona tunaangalia ya Yanga yetu hatuyaoni? Mara moja sisi robo finali maisha yetu. Petro inakuwaje tunamkosa Benjamin Mkapa utujui? Zikaja stori kibao, rekodi kibao. Petro katuchukua hapo. Mara moja usikonde. Tunaenda kufufuka ugenini. Stade Malien katuchukua. Mara moja usikonde. Hata kundi tulivyokuwa na vai pasi Oloya ilikuwepo hiyo.
Mbili ilipoteza.
Mbili ilipoteza kama moja mbili tatu, umesahau.
Kageuka na
Sawa. Haya. Experience ya Tunisia imekuwaje?
Mmepigwa.
Haya, tuletewe sasa mafaili.
Jana msemaji wako alikuwa kama kapigwa.
Tuletewe mafaili. Chagamba. Lazima msemaji awe mpole. Sijui unanielewa. Sometimes anaongea kwa sababu ni kazi yake. Lakini akienda kwenye uhalisia anaona pointi 9 kwa uchezaji huu tunachukuaje? Tunachukuaje? Ndio maana Experience ya Tunisia wameenda kuwakumbusha viongozi wao, sawa tumeshinda, tuna pointi 5, lakini timu inacheza ovyo. Umeona?
Ndio.
Hey, yani sisi tumecheza ovyo ingawa tumeshinda, Simba ndo kacheza ovyo zaidi. Yani maana yake sisi tungecheza vizuri, huyo leo akupa anakula ngoma 5 4 hamna 3.
Anapigwaje moja huyu?
Inakuwaje anakula lungu moja? Sijui unaelewa, hule ndio mchezo wa mpira.
Ndio.
Mimi ndo nataka Chagamba, tunaongea ukweli kwenye klabu yetu hata kama tunapata matokeo. Kuongea ukweli ndani ya dakika 90 uchafui brand ya timu. Umeona? Wazetu wanaongea.
Lakini ule ushamba kung'oa viti mimi sifagilii ule ushamba.
Wale walizidi Miraji.
Umeona? Lakini kuongea ukweli. Umeona? Timu inapocheza vibaya ingawa mmepata matokeo. Umeona? Timu mmecheza vibaya ingawa mmepoteza matokeo. Mimi hiyo nafagilia, ndo mchezo wa mpira ndo unavyotakiwa. Maana yake ile message inafika mpaka kwa wachezaji.
Tena hapo hapo uwanjani.
Hapo hapo uwanjani. Mfano mdogo mimi nakutolea.
Ndio.
Juzi tuliongea Chagamba. Katika kosa ambalo Yanga wanalolifanya au watakuja kulifanya mbele ya National Ahli, kuwachukulia poa kwa jinsi walivyocheza vizuri kule. Umeona? Unanielewa Chagamba?
Ndio.
Msemaji wao kwa mara ya kwanza. Umeona? Mimi ndo namuona kaongea mpira toka jiunge na Yanga. Kwa mara ya kwanza Ally Kamwe ndo kaongea mpira toka ajiunge na Yanga kuwa msemaji wa Yanga.
Ally Kamwe.
Juzi alivyotua pale, alivyotua Mwalimu Nyerere pale Terminal 3.
Jana. Jana.
Ni jana eh?
Jana asubuhi.
Safi sana kwa kunikumbusha, kichwa kishawaka asubuhi. Ushanelewa? Kwa mara ya kwanza anaenda kuongea mpira, anawakumbusha watu wa Yanga.
Akazungumza.
Umeona? National Ahli tusimchukulie poa.
Anaweza kagaili hapa hapa.
Sijui anaweza kagaili hapa hapa. Yaani hiyo ndo tabia yake, kazitaka 10.
Akazitaka 10.
Na timu yoyote kimfunga National Ahli ana nafasi kubwa kuingia robo finali. Na mimi nimekubaliana kabisa na Ally Kamwe jinsi alivyoongea. Yanga akimfunga National Ahli, yaani mimi naweza kusema pale pale kafuzu.
Kwa sababu bado ana mchezo mmoja hapa, wale wakutane wako.
Sijui unanielewa Chagamba? Chagamba, National Ahli, National Ahli. Yaani hule ndio uchezaji wake. Simba tunakula lungu 5 Cairo. Sijui unanielewa? Tulipelekwa kule kule Alexandria, tulipelekwa kule kule machinjioni alipopelekwa Yanga. Tumekula lungu hizi 5.
5.
Sisi tumemiliki mpira.
Wao wanachukua magoli, wanaweka,
Mbona wao wanakulazimisha kosa la kawaida wanaenda kulifanya linakuwa kubwa.
alafu wanakuweka
Wanakuhukumu. Hiyo ndo tabia yao. Sijui unanielewa?
kama hawapo hivi.
Africa Football League Benjamin Mkapa tunalazimishwa suluhu. Sisi ndo tumemiliki mpira.
Walikuwa wanacheza kama hawapo.
Tumeenda kwao Cairo, hiyo hiyo tulipelekwa Cairo 1-1 pale pale Cairo. Sisi ndo tumecheza mpira.
Mpira mlicheza vizuri.
Sijui unanielewa? Haya, tumekuja Champions League tunakufa lungu moja hapo Benjamin Mkapa. Sisi ndo tumecheza mpira. Wao wametuweka goli la mapema, wamefunga basi, sisi tunatatalika kama mabisi. Sijui unanielewa?
Ndio.
Tumeenda tena kwao Cairo, hiyo hiyo tupeleka Cairo, hakutupeleka machinjioni. Tunakufa lungu mbili. Sisi ndo tumecheza mpira, tumemiliki mpira, tunatatalika kama mabisi.
Ndio. Ndio.
Wao nafasi za kawaida wamezifanya kuwa kubwa. Ndio maana tukawakumbusha Yanga, walikuwa na nidhamu kwenye kuzuia, walikuwa na nidhamu kwenye kutengeneza nafasi, lakini wameshindwa kutumia nafasi. Ule ni uzembe. Unapocheza na National Ahli, nafasi kama anaopata Allan Okello, lile ni goli. Kwa sababu gani? Wao nafasi kama ile,
Wanaitanua tena.
Wao unaona kawaida, unampiga makofi Allan Okello kapiga vizuri, wakati kapiga off target. Yaani wao unaenda ukitaka kuamini Chagamba wanachokifanya wana uhakika. Nenda kalirudie goli la Trezeguet.
La kwanza au la pili?
Trezeguet lile la pili. Ule mpira kabla hajapiga, kamwangalia yule kameramani alikopo nyuma. Anasogea hivi, yaani anajua hii ni kamba.
Alishajua kwamba anajua na inakwenda ni wapi.
Weka lirudie lile goli. Wale wote wanakimbilia.
Ndio.
Yaani alivotani tu wanakimbilia kabisa, yani ule mpira upate vizuri.
Wakajua hii inakuja huku.
Umeona watu walivyokuwa na uhakika wanachokifanya? Yaani wanamjua ile ndio shughuli zake.
Nimeliona jana Miraji. Hadi yule aliyepiga ile wide alitembea na mpira mpaka ndani.
Wewe wanakimbilia kabisa hivi mpira, wanajua ikamba.
Washajua.
Umeona Chagamba, hao ndio Ahli. Sasa Ally Kamwe anaenda kuwakumbusha mashabiki wa Yanga, jamani, dunia yote imeona kweli tumecheza vizuri, tumezuia vizuri, tumeshambulia vizuri, lakini makosa ya kawaida yameenda kutugharimu, yamekuwa makubwa.
Baba jamani, hii haijaisha hii. Ndio.
Umeona? Na vile vile nafasi kwetu sisi tuliziona za kawaida zimetugharimu vile vile, hatukupata goli.
Ndio.
Umeona? Kwa hiyo ukiangalia kimbinu unaona kabisa tumewini kama inawezekana, lakini Chagamba hili haiwezekani mdomoni na haiwezekani kwenye kumaliza maneno, inawezekana kwenye kujiandaa kweli.
Miraji kule
Sasa Ally Kamwe anaenda kuwakumbusha waache tantalila. Ile ndio Ahli. Hawanaga lile boli kama la Mamelodi Sundowns. Yaani pa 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 hawanaga hilo.
kwamba utapigiwa nyingi. Lakini Miraji kuna kitu, kuna kitu Miraji
Hawanaga hilo. Yaani unamkuta Trezeguet yule anakuletea za Aston Villa.
vile vile
Vile vile kapata nafasi hizi zote umeokota.
mbili. Lakini Miraji mimi nikaa nikajiuliza hiyo mechi kama kule Yanga alianza na beki 7 ndio tukasema kacheza vizuri. Hapa si lazima apunguze beki ili ashambulie, si yuko nyumbani?
Chagamba, subiri nikwambie kitu kimoja.
National Ahli kabla hajapata goli, si ndio? Yanga alitengeneza nafasi takriban mbili. Hebu vuta picha kidogo tu. Ile nafasi ya kwanza Allan Okello ingekuwa goli, Yanga wangechezaje?
Wangetulia zaidi.
Wangetulia zaidi.
Ndio.
National Ahli ingekuwaje? Sasa huo ndio mpira.
Wangepaniki.
Yaani manake Yanga angepata lile goli angekuwa na faida mbili. Cha kwanza yeye angetulia. Cha pili ule mpinzani lazima angebadilisha plani. Sasa kitendo cha kubadilisha plani kuna vitu viwili, ikubali au ikatae. Tayari ushapata faida. Sasa wewe unapotatarika unachukulia zile nafasi kawaida, mwenzako ndo anaziombea apate kama ile Ndio maana ukiangalia wale watu wa kamera, wale watu wa makamera ile ya Trezeguet walijua goli wakanakimbilia kabisa wasikose ule ukaribu.
Moja.
Umeona watu walivyokuwa na uhakika. Sasa Ally Kamwe anaenda kuwakumbusha. Anaenda kuwakumbusha kama jamani tusichukulie poa kama mnavyozani.
Kuwakumbusha. Miraji.
Sasa Ally Kamwe pale ndio kaongea mpira. Yaani mimi pale ndo nimemuelewa Ally Kamwe.
Nimemuona kocha.
Sijui unanielewa. Sasa maandalizi watofanya Yanga. Umeona? Yakiendana. Umeona? Yaani maneno yao yakiendana na vitendo. Chagamba mimi sina hofu National Ahli kufa Zanzibar.
Akaziacha
Sina hata hofu hata kidogo. Hata nusu sina hofu hiyo. Anakufa pale Zanzibar. Lakini tantalila zikizidi, kama unacheza na Dodoma Jiji, baba utamiliki mpira, utatengeneza nafasi, lakini unakuta hii
moja kambani.
Imamu Ashur. Imamu Ashur anaenda kupiga pasi kama mwenyewe tena kama mwenyewe ni Esther. Yaani ile kibao ya siku ile ile mzito inaenda kupigwa nyepesi kama unaiwahi.
Ukipishana naye.
Alafu utakuwa makini na Trezeguet, unakuta Malwani.
Eti yule anaambia kwamba
Malwani anaifanya cha kamba ndogo hiyo, unakuta dakika ngapi? Unaweza ukakuta hata dakika 7. Alafu unajua wale wanabadilisha gia ndani ya gia, alafu hujui kabisa wamebadilisha vipi mfumo, unakuta wanaishia kati tu.
Bila kocha kuongea.
Wanaishia kati. Jamani, dakika 70, pressure inaanza sasa.
Wanakupotezea muda.
80 unaanza kutafuta suluhu. 90 unaanza kutafuta goli la offside ili upate pa kujifichia. Wamebebwa.
Ghafla moyo umekubali.
Wamebebwa. Mara pie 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 kama Arsenal jana.
Kama wanapata la tatu. Wakaongeza 7. Na Miraji, nimemwangalia kocha wako jana. Yaani ukimwangalia tu hivi kwenye sura yake unaona kuna shida.
Wewe yule Steve Barker ana kitu, yaani Chagamba ana mzigo mwingi kichwani. Ana mzigo mwingi sana kichwani. Mimi nakwambia ukweli Chagamba. Chagamba. Unajua Chagamba, umeona Yanga? Umeona Yanga na uongozi wao. Cha kwanza Yanga wameenda kujilipua. Wameenda kuwakabidhi timu. Umeona sio wale viongozi masini yaani pale. Kwanza wameamini kama hii inawezekana.
Ndio.
Umeona? Na wale walivyoichukua ile timu baada ya kuona kabisa sisi tunaaminiwa, wameenda kuonyesha. Alafu kitu kingine mimi nachowakubali Yanga, sio kama Yanga hawakosei. Mimi nimetoka kuongea hapa, Yanga wamekosea pakubwa sana kwenye usajili wa dirisha kubwa. Lakini Yanga anabadilisha gia ndani ya gia. Yaani Yanga kwenye makosa yake anarekebisha, alafu kwenye kurekebisha anakubali kwenye kukupa matokeo. Sijui unanielewa? Sio kama Yanga akosei. Viongozi wa Yanga wanakosea kwenye sajili, hata kwenye matokeo, lakini hawana mwendelezo wa iko kitu.
Mwendelezo wa makosa.
Hey, angalia msimu ulioisha Yanga kaishia group stage. Wakiwepo kina Stephane Aziz Ki, wakina Pacome, wakina Chama, kina Prince Dube.
Kina Chama humo.
Sijui unanielewa. Na ukija kuangalia lile kundi lao lilikuwa jepesi tu, lakini angalia msimu huu. Msimu huu kuna baadhi ya wachezaji hawapo, lakini viongozi wamejua wapi walikosea. Maona timu inaungwa, timu inatengenezwa, huku Yanga wanafight kwenye matokeo. Wanafight ndani kutetea kile walichokuwa nacho, na wanafight nje kwa kosa waliofanya msimu ulioisha. Umeona Yanga eh? Yaani manake sio kama wakosei, wanakosea Ila hawarudii pale wanapokosea.
ila hawarudii.
Lakini Chagamba, angalia viongozi wetu sisi. Chagamba, ukienda kwenye uhalisia kwetu sisi, Chagamba, yani huo ukubali, yani ukubali ukatae, huo ndio ukweli. Chagamba, viongozi wetu sisi wanakosea pakubwa na wanatukosea pakubwa mashabiki. Yani wanakosea pakubwa na sisi wanatukosea pakubwa. Chagamba, kiu ya ndani, kiu ya ndani, lazima ubadilishane matokeo na mpinzani wako. Lazima matokeo na mpinzani wako.
ubadilishane
Mimi nakwambia Chagamba.
Mpinzani mwenyewe mmoja.
Yeah. Manchester United sisi msimu huu faraja yetu tumemaliza. Kumfunga City, kumfunga Arsenal. Hilo kombe kachukueni mbele huko wenyewe. Sisi tumepiga nafasi ya kwanza, tumepiga nafasi ya pili. Mpira ndio unahitaji vile.
Sisi tunapata sehemu pa kujifichia. Arsenal akishangilia tunaambia wewe ulichukua pointi kwa hao madogo.
Sio kwangu.
Sio kwangu. Mimi nimekupiga kwako pale pale Emirates. Sijui unanielewa, nimekupiga kwako pale pale Emirates. Unafikiri Guardiola atasahau kile kitendo alichofanywa na mshabiki wa United?
Haiwezekani.
Anasahau vipi?
Hawezi akasahau.
Anatetemeka afu mtu anamstua wewe, umeona hii? Haya, umeiona hii? Alafu anamkumbushia zile chuma tatu ujue, usijisaulishe.
Hizo zilikuwa tatu.
Sijui unanielewa?
Ndio.
Guardiola anamwangalia anada, ila hawezi kusahau. Umeona? Sasa ule ndio upinzani Chagamba. Haiwezekani sisi Yanga tufunge mara sita. Alafu timu shabiki kiongozi unachukulia poa. Sio kweli. Upinzani au dabi haiwezi kuwa hivyo. Kwanza inakosesha ladha. Hakuna mshabiki yote wa sasa hivi, umeona, au wa kipindi hiki tunapocheza na Yanga akaa na matumaini tunaweza tukamfunga Yanga. Hata kama Yanga anaweza kapoteza michezo minne mfululizo, tukikutana naye 90% tunaamini tunaenda kufa.
Ngumu.
Kwa sababu gani? Yanga ya tika tika hatujawahi kumfunga mara mbili mfululizo au mara tatu. Hii ya juzi ya miaka minne sisi tunafanya vizuri, hatujamfunga Yanga mara tatu mfululizo. Sijui unanielewa?
Ndio.
Sasa Chagamba, inawezekana vipi? Simba ina kila kitu, kwa sababu Simba hii ina kila kitu. Yanga anatupiga mara sita.
Pesa mnayo, viongozi mnao,
Umeona? Yanga anachukua CRDB mara nne mfululizo.
mpo humo humo,
Tupo. Yanga anachukua NBC mara nne mfululizo.
mmo humo humo,
Sisi tupo umo umo na si tupo ndani na vipigo vinaongozana mara sita mfululizo.
mnachangia pointi 6
Chagamba, huo sio upinzani, wanatukosea. Sasa baada ya kuona hapa ametukosea, kile kichaka chetu sisi tunaenda kujifichia. Chagamba ndio ameenda kukichoma moto kabisa, kimekuwa tika tika. Yaani sasa hivi utamani hata Champions League, utamani. Yaani
hata kuangalia.
Chagamba kule sisi ndio faraja yetu. Angalia viongozi wanaoenda kuishusha Simba. Na mimi nakwambia ukweli Chagamba, msimu huu Chagamba, kama hatujaenda kwenye maisha yetu ya robo finali, Chagamba zikija namba za FIFA za kafu, afu Yanga kaenda robo finali, hutuamini.
Ndio. Za kafu, ndio mambo yanageuzwa hivi
Hutuamini. Alafu Chagamba, usitarajie zile namba zitakuja tena kwa urahisi.
Maana mmezitafuta kwa muda mrefu
Yaani umeona mwaka huu Chagamba, kama tukifanya vibaya hiki kitu kinaweza kikatuathiri mpaka mwakani.
bado mkawa nacho
Ya, Chagamba ameenda kupiga moto kichaka chetu.
cha nafasi ya tano
Hey, kweli tunahitaji pointi 9, mimi sikatai. Umeona? Kwa Simba ambayo naijua mimi ni kweli inawezekana, lakini Chagamba ukiangalia Simba hii inavyocheza na ukiangalia viongozi wao jinsi wanavyoiandaa timu, Chagamba pointi 9 uzioni. Sio, unanielewa?
hazionekani.
Yaani Simba inavyocheza. Wewe Chagamba umemwona Mpanzu wewe? Wewe umemwona kweli Mpanzu? Wewe umemwona Kibu?
Nimemuona mimi, nimemuona.
Umemwona Yusuf Kagoma sasa hivi? Yaani Chagamba unaweza kusema mimi nacheza kama Yusuf Kagoma. Yaani mpaka mpira unaukosea heshima.
Anasema mbona mambo ya kawaida tu yale,
Yaani nafika hatua mwili wangu kama huu niliokuwa nao naenda kukosea mpira heshima, kusema kama yule Yusuf Kagoma mimi nacheza kama vile.
nifanye mazoezi
Hata mazoezi huko uendi mbali. Unasema mimi nacheza vile. Unaukosea mpira heshima na unamkosea heshima Yusuf Kagoma, lakini unaongea vile kwa sababu gani? Hafanyi vizuri kazi yake. Sijui unanielewa? Hii ndio kazi yake. Kwa hiyo Chagamba ukiangalia Simba inavyocheza, sikufichi Chagamba, haki lillahi, wala pointi 9 uzioni. Lakini Chagamba inawezekana. Huyu mtu ambaye tulomdharau sasa hivi ndio anaongoza kundi. Ndani ya michezo mitatu kakusanya pointi 7. Anaenda kukuonesha kama kwake ukifika sio salama. Sio? Angalia sisi tulivyocheza, tumetengeza nafasi ngapi? Chagamba katika michezo mitatu yote tuliocheza, hakuna hata timu moja tuliocheza nayo iliyotuzidi. Imetuzidi kwenye matokeo. Haijatuzidi kwenye kutengeneza nafasi wala kwenye kumiliki mpira.
wala kumiliki mpira
Kwa sababu angalia wale Experience ya Tunisia, wametengeneza nafasi gani?
Ile yenyewe mlisukumana wenyewe, mlosukumana ile
Wametengeneza nafasi gani? Kwa sababu ukizungumzia lile goli lao, sisi tulipata nafasi kama ile ya Soa. Si ndio?
dakika za mwanzo kabisa.
Wao wametumia dakika za mwanzo kabisa, wao wametumia, sisi hatujatumia. Kwa hiyo ukija kuangalia kwenye kutengeneza nafasi, tena naweza kusema kuna nafasi nyingine alipata tena Soa katika kupiga acrobatic.
Ila Miraji mimi nikimwangalia Said Mali
Sijui unanielewa? Kwa hiyo ukiangalia Chagamba michezo yote, Chagamba mimi sikufichi. Yaani umeona mwaka huu hakuna mwaka Yanga tungewalaza na viatu kama mwaka huu kwenye Champions League. Yaani mwaka huu Simba ndo alikuwa anaenda kuzilisha kama yeye mashindano ya Champions League habahatishi. Yaani mpaka sasa hivi sisi tungekuwa na pointi 7, yani 7 ndo hamna hamna, lakini 9 ingekuwa maisha yetu.
Chagamba, Simba iliyocheza shirikisho kwenye ile spiriti, viongozi walivyokuwa na spiriti, Chagamba tungekuja nao Champions League. Haki lillahi nakwambia. Experience wala Tunisia juu. Wewe yani Chagamba, experience ya Tunisia juzi hata Dodoma Jiji wanatoa bato.
Lakini Miraji,
Timu imecheza ovyo na sisi tumecheza ovyo.
kama Stade
Yaani ile ni mpira ukiucheki ukiambia u Champions League, hawa ndo nafasi ya 5 Kafu Afrika, hawa ndo nafasi ya 3 Kafu Afrika.
Afrika.
Unaweza ukavunja TV ukaondoka.
Stade Malien ni kama wanasema Miraji, Stade Malien kama wanasema hivi, chaguaneni.
Unavunja TV. Unavunja TV unaondoka. Kwani Manchester United kabla hajacheza na Arsenal alikuwa nafasi ya ngapi?
Nafasi ya 4.
Nafasi ya 4 wapi? Alikuwa nyuma zaidi ya nafasi ya 4 ya 6. Si ndio?
Ndio.
Kaenda kucheza na mtu wa kwanza. Lakini angalia watu walivyopishana, unaona kweli huyu kastahili umeona kuwa nafasi ya 6, huyu kastahili kuwa nafasi ya kwanza. Lakini nenda kaangalie nafasi ya 5 na ya 3 Kafu Afrika. Haki ya Mungu unavunja TV. Ndio maana experience ya Tunisia walikuwa wazi. Walikuwa Walikuwa wazi.
Wazi. Game imeisha,
Game imeisha, umeongea ukweli. Lakini kwetu sisi ongea ukweli mara moja. Hizo tafsiri zinazokuja. Kafinyiwa, kafanywa. Sasa hao waliofinyiwa ndio wanaiharibu Simba. Ndio maana wana vikao vya dharura dharura. Sijui kiongozi huyu kawaita hawa, kiongozi huyu kawaita hawa. Chagamba. Mimi nakwambia ukweli Chagamba, ukitaka kuona viongozi wa Simba washazidiwa na wanachokifanya hawakijui, kuita vikao vya dharura dharura baadhi ya mashabiki. Chagamba, viongozi wa Simba, mashabiki walikuwa wanawapa muunganiko kwa kitu hiki kimoja tu.
Kimoja.
Wanaenda Tunisia wanaua. Sijui unanielewa? Anakuja Benjamin Mkapa Tunisia anakufa. Sijui unanielewa?
Ndio.
Anakuja yule Stade Malien Benjamin Mkapa anakufa. Mashabiki hamuunganiki.
Hamna ungana. Kauli moja.
Pointi ngapi? 9. Tunakwenda Angola. Tunaenda kusaka pointi Sasa Chagamba ushaua michezo mitatu.
moja.
Experience ya Tunisia ushamchukua nje ndani. Wao uamini Angola wanaenda kuchukua pointi?
Hauna amini.
Hapo una 9, ushaka nafasi ya pili. Lakini Chagamba ukitaka kuona wamezidiwa, angalia vikao vinavyoitwa. Sasa hivi kila mtu anaita watu wake kwenda kumtetea kwenye maiki ya Chagamba. Chagamba njoo, hebu mwite na Miraji mara moja, mwite na Mzee Masatu. Hebu na mwite Januari kwa sababu kijana ambaye anaongea vizuri. Hebu aite, jamani mnanisaidiaje? Kweli mimi nilikupo karibu na nyinyi, mnanisaidiaje? Wanashindwa mpaka kufanya mambo yao. Umeona? Kiongozi ambaye Chagamba anayejua akafanya kosa. Umeona Chagamba anarekebisha kosa ndani ya kosa. Kama anachokifanya injinia. Injinia takriban sajili 7 dirisha kubwa kachemka. Kachemka sajili ya Ekua, Dumbia, Musa Balakonte, Mona Chikola anakapelekwa kwa mkopo kwa Singida si Black Star.
Na ndugu yako Tayari.
Mona Boeli. Sijui unanielewa? Ehe, Boeli. Haya, na huyu nani Kouma.
Hivi yupo bado?
Yupo. Takriban sajili 7 injinia kachemka, lakini injinia wala hajaomba maiki ya Chagamba wapi alipochemka.
Matokeo watu wanapata.
Anamleta Allan Okello. Umeona anakujibu kwa Ekua. Anamleta Depu, anakujibu kwa Boeli. Si unanielewa? Alafu hapa chini kakuletea Michael Essien, Mohamed Damaro. Anaenda kukujibu kwa Musa Balakonte. Umeona Chagamba? Hao ndio viongozi wanaojitambua.
Kwenu sasa.
Wanafanya kosa, wanarekebisha kosa bila kelele. Chagamba hauwezekani Chagamba. Chagamba sisi viongozi wetu Samjo. Viongozi wetu Samjo sana.
Samjo.
Simba Day pale tumeambiwa Simba hii moto moto moto. Kuna kiongozi mkubwa aliongea hiyo kauli. Simba hii moto moto.
moto
Kipindi hiko tunasema Simba moto moto. Tushafumua Simba, washaondoka wachezaji takriban 12. Wachezaji waliocheza shirikisho kwenye kile kikosi sasa hivi wamebaki hawa Hawa Wamebaki watatu.
watatu. watatu.
Unamtaja Shomari Kapombe. Sijui unanielewa Chagamba?
Ndio, ndio.
Shomari Kapombe.
Ndio.
Tena unawatafuta, unamtaja Mpanzu, unamtaja Kibu Dennis na Yusuf Kagoma.
Na Yusuf Wanne.
Maana takriban wachezaji wanne. Lakini first 11 waliobaki wengine wote wale saba wote hawapo. Akiwepo na kipa Pinpin Kamara. Sawa, tunakubali ndio mchezo wa mpira. Haya, wameingizwa wachezaji wengine kwenye dirisha kubwa. Na hao kwenye dirisha kubwa, angalia kwenye dirisha dogo. Sisi dirisha dogo tumeenda kusajili zaidi ya dirisha kubwa.
Kama mnaanza upya tena.
Halafu namtaka Steve Barker hakupe matokeo zaidi ya matokeo. Alafu kiongozi anatoka mbele anakwambia tumefanya vibaya, mchezaji fulani alikuwa na injury. Wewe Kwa ukubwa wa Simba unaweza katoka mbele ukatuambia sisi tumefanya vibaya eti kwa sababu Chama kaingia dirisha dogo, tulimuhitaji dirisha kubwa. Alafu huyo kiongozi bado unamchekea. Yaani Chagamba kiongozi anaenda kukupa matokeo ambayo sio mazuri, wewe unayachukia kwa kisingizio cha wachezaji eti walipata injury.
Sasa watu wanasema kama Jean Charles angekuwepo mngeshinda ile mechi juzi.
Hakuna lolote. Kwani Jean Charles Ahoua na Stade Malien, si mpira umempita katikati ya mstari wa goli. Watoke zao na wachambuzi miayusho hao. Wasizingue nao hao, wanazingua tu, mimi nakwambia hawana lolote. Achana nao washamba. Sikacheza na Stade Malien.
Ndio.
Sikacheza na Petro.
Hata wale madogo wa kule bondeni.
Angetuachia basi pointi 3 au hata moja ile na Stade Malien. Maanake si sekunde 34 angefunga lile goli. Maanake balance ya magoli si 2-2, angechotia pointi Sasa hivi tungemuelewa.
moja.
Ye kacheza michezo hii, Kafanya nini huyo?
Miwili.
Yaani mchezaji akanacheza kama vile analipa mishahara miezi 7 au 8, alafu anatoa taarifa familia yake ipo vizuri. Si ndio alikuwa anacheza hivyo Jean Charles Ahoua? Anajificha nyuma mpira hivi. Ati leo hii kaondoka, anakwambia angekuwepo angefanya 1 2 3. Kwa hiyo na michezo miwili tunapasuka kuwepo.
Alikuwepo.
Achana nao hao, waduanzi wanazingua.
Hadi ile mlikosa matokeo hapa
Achana nao, waduanzi wanazingua. Yes, kakosa goli hapa ile mechi ambayo tunasuluhu 1-1, leo zimekaa juu kama tunakula tambi. Sikakosa goli la wazi ile. Umesahau?
Naikumbuka hiyo.
Na Botswana Imepita hapa.
imepita hapa.
Si huyu Jean Charles Ahoua. Yaani hawa wakishakula zao bahasha, sio wanakuaje? Ndio kuna mchambuzi mmoja mshikaji wangu sasa hivi ndio kawa zaidi ya chawa. Yaani zaidi ya ushabiki. Chagamba, Nchi imeoza.
Kafani.
Hivyo Chagamba, kweli unaharibu muda wako kwenda kumsikiliza mchambuzi kama yule?
Kafani kwani?
Hey.
Kafani?
Bwana. Chagamba. Yaani Chagamba alotengeneza pesa. Uko kwa Mwenyezi Mungu, ana kesi kubwa sana ya kujibu.
Na huenda ashajibu.
Ana kesi kubwa sana ya kujibu. Yaani Chagamba sasa hivi watu wanatafuta fursa tu ya kuonekana. Yaani zikishapita bahasha za kaki mbili, Chagamba sio yule mara moja unayemjua.
Chali.
Chali. Yaani mchambuzi sasa hivi anaona kusubiri kesho asubuhi kama anachelewa.
Naanza upya.
Anasubiri TV lake kaliweka mbele, anajirekodi na sauti. Umeona? Hiyo ndio ni Baba tumeoza. Baba, baba tumeoza. Mimi nakwambia kweli. Mimi nawashauri wakina Shaffih Dauda warudi.
Kwa nini? Washakubali.
Watoto walioachia vijiti Chagamba hamna shughuli. Yaani kinachosababisha sasa hivi Chagamba hawa kina Abduli wanaokuja sasa hivi wanapenda timu, hawapendi mpira. Kwa sababu kuwasikiliza hawa wachambuzi.
Watu wamekuwa wapenzi wa timu.
Alafu ndo maana watu wa mwisho wakidaiwa laptop wanaona wanatukanwa. Bwana rudisha mzigo wangu, wanaona wanatukanwa kwa sababu gani? Haujulikani. Kwenye ukweli ongea ukweli. Umeona? Sehemu ambayo hakuna ukweli ongea. Watu walisema AI. Umeona? Boy anafunga hata kama goli kalipa kisogo. Lakini tunakumbusha watu pia yale madini. Sasa hivi wamekimbia kwa Allan Okello, wameenda kukimbia kwa Mohamed Damaro. Wameenda kujifichia huko. Kwisha. Chagamba sisi tunakubali. Chama letu alipo vizuri. Umeona? Lakini viongozi hawataki kukubali kama chama alipo vizuri.
Bado hawajakubali.
Bado hawajakubali. Lakini siku akija kukubali kama chama alipo vizuri, yeni Chagamba namba za kafu zipo tika tika.
Mshasahau.
Tushasahau. Na mimi nakwambia Chagamba, mwaka huu kama tujaingia robo finali, Yanga kaingia robo finali. Chagamba vikitoka, umeona viwango vya kafu. Chagamba Acha kunyanyasika.
mtanyanyasika nyie. Mtanyanyasika.
Chagamba kurudisha tena Simba kwenye makali yake. Lazima tukubali.
Robo finali unaweza kaisahau.
Lazima hivyo Chagamba. Yaani Chagamba unaamini kwa wale viongozi waliokopo juu pale Simba, unaamini kuna lolote ambalo utalipata la mabadiliko?
Si usubiri uone.
Chagamba hapana.
Subiri uone sasa.
Chagamba hapana, mpira huwezi kuongezwa na watu 60. Mimi nakwambia. Mpira. Sasa sisi kama sasa hivi umeona watu wameenda kujifichia, apokei simu. Hajasajili yeye. Sasa hivi anapakuliwa minyama, umeona? Mwenyekiti. Mwenyekiti oya oya, kumbe mnaweza. Kumbe 1 2 3, si ndio?
Ndio.
Chagamba yule mwamba anarudi.
Oho, tena.
Anarudi hapa. Yaani hizi siku hazichukui kama 2 3 yupo hapa. Sasa kisharudi naye anaitwa watu wake, afu angalia. Muombe mwenye Chagamba, nisikilize. Muombe Mwenyezi Mungu
afya na uhai.
Na uhai. Simba tumfunge Experience ya Tunisia. Alafu ndo utajua mashabiki wa Simba wana rangi gani.
Sema ukweli Miraji.
Haki lillahi Chagamba, tushike tasbihi.
Si unataka kumjua mnafiki? Tushike tasbihi, tumwombe Mwenyezi Mungu Simba tumchukue Express ya Tunisia, na katika kumwomba Mwenyezi Mungu tupige mpira mwingi, na kwenye mpira mwingi Chagamba, afu tushinde goli nyingi. Utaona kama mshabiki yote atakuwepo kwenye upande wa sasa hivi, sio kwenye upande wa mwenyekiti, upande wa wanachama. Subiri Express ya Tunisia achukuliwe, alafu yule mwamba awepo hapa mjini, alafu Simba amepiga mpira mwingi,
Utaambia nini?
Watu wanarudi kwa mwekezaji. Hiyo ndio Simba mo. Hiyo ndio Simba mo.
Sasa je,
Tajiri umemwona juu. Tajiri mwenyewe yule pale yule. Umeona?
ndio.
Wala tusikuwa tu mpaka mwenyewe aje, wakachwa majukumu hawawezi. Kaja mwenyewe sasa, kaja mwenyewe mtamboni. Ule Express kafa tatu. Boli limemwagika, Mpanzu kazaliwa upya. Hiyo ndio Simba.
Alafu kama vile unaandika vichwa vya habari vyako.
Mechi inayokai, mechi inayokuja tufose suluhu. Umeona sasa? Umeona? Hawa tusikuwa upande wekeza, upande wa mwenyekiti unasikuwa. Mimi nakwambia Chagamba, haki lillahi, nakwambia Chagamba, tumwombe Mwenyezi Mungu, shika tasbihi, tuswali, mona visimamo vya usiku, tumwombe mnyama mpige Experience ya Tunisia kuanzia Jumatatu afu goli limwagike. Utajua mashabiki wa Simba walivyokuwa wanafiki. Sasa hivi si wamesema kasajili huku, si ndio?
Ndio. Ndio.
Kasajili mwenyekiti, chama analiendesha mwenyekiti, mwekezaji apokei simu, si ndio?
Ndio. Ndio.
Message ajibu, si ndio?
Ndio.
Mwamba anakaribia kuingia hapa, anatua.
Atue.
Akishatua Express ya Tunisia afe. Hao waliosema apokei simu ndo hao hao wataenda kumsafisha. Alikuwa anapokea simu, ila hao walikuwa wanajibu jeuri.
Tumalize Miraji.
Eh?
Tumalize.
Tumalize?
Tumalize.
Tumalize familia, wafanye maajabu.
Tuvuke.
Tuvuke.
Ndio.
Yanga na National Ahly jamani ni game kubwa, wala tusikatae. Ni game kubwa afu hiyo zaidi ya fainali. Kwa hiyo familia wafanye maajabu tu bwana Chagamba. Sisi tunawatakia kila la kheri, tunaombea afya njema, tunaombea vipato vyao viongezeke.
Ndio.
Wafanye maajabu, atokee mmoja tu.
Amalize jambo.
Wa mara moja kwani bei gani? Hiyo milioni 1.2 au milioni 1.3. Basi hiyo hapo, kila la kheri wanangu. Nendeni mapema mkatuletee madini. Zanzibar ipoje?
Tuweke namba tuondoke.
Alafu kitu kingine mimi nawakumbusha Zanzibar.
Ndio.
Sisi ni ndugu.
Ndio.
Lakini kuna utaratibu unafanyika Zanzibari. Kiukweli sisi unatutesa.
Upi?
Ila wanatakiwa walifahamu wa Zanzibari na vile vile wanatakiwa walifahamu wadau wa Finest Online.
Upi?
Sisi kuna baadhi ya maeneo tunataka kufanya interview lakini utaratibu umebadilika.
Mgumu mno.
Mgumu mno, tunaomba kibali tukachukue kwa sheha sijui tukachukue kwa katibu kibali cha kufanya interview baadhi ya maeneo. Manake nazungumzia Forodhani pale sasa hivi pashakuwa pagumu kwenda kufanya interview.
Pagumu sasa hivi.
Umeona? Alafu vile vile hata Ngoma Kongwe pale pashakuwa vile vile pagumu. Yaani kuna baadhi ya maeneo pashakuwa pagumu. Kwa hiyo kama tunakuja Wazanzibari ndugu zetu watusaidie kwa hilo. Sisi tunataka tufanye yaani tunataka vile vile tukifanya interview mara moja ijulikane, ile ndio Mizinga 21. Maana yake ya hapa ndo Ngome Kongwe.
Hapa ndo Ngome Kongwe.
Sasa sisi kibali cha kwenda hapa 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 ulipe hivi ulipe, kweli jamani, waleti kitunguu sumbufu. Ndio maana kila siku tukienda sehemu yenye uhuru, I love you Zanzibar, pale ndo kidogo Free Mandela. Kila interview I love you Zanzibar ndo Free Mandela. Sisi tunataka tukae kwenye mizinga ile. Umeona, tunataka tukae Ngoma Kongwe pale kwenye kile nini pale kizingiti cha mkutano, tuweke vyombo pale.
Ndio. Walikokuwa wanauza watu.
Lakini sasa kupatikana kibali, malipo sijui na nini, da inatutesa kusema kiukweli.
Miraji weka namba niondoke.
0769 43 49 67.
Hiyo ndio namba ya kumpata Miraji mara moja.
Miraji Hamisi mara moja.
Shukrani sana.
Hiyo ni M-Pesa, wa Ulaya M-Pesa hiyo.
Hiyo ni M-Pesa. Bwana, shukrani sana kwa kutufuatilia.